Kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uratibu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Karibu sana. Kipekee napenda kushukuru na kutambua mchango wa fedha na utaalamu kutoka kwa wadau mbalimbali hususan Sandia National Laboratories, FAO, waliofanikisha mchakato wa kuhuisha mpango mkakati wa afya moja ambao tunatakiwa kuufanyia utekelezaji. Hatua ambayo ni muhimu katika kuzuia na kupambana na magonjwa ya milipuko yanayovuka mipaka na hatari nyingine za afya ya jamii. Ndugu washiriki, matukio ya hivi karibuni ya milipuko ya magonjwa kama vile janga la Uviko 19 ambalo limeathiri nchi mbalimbali duniani yamedhihirisha umuhimu wa kuimarisha ushirikiano katika kupambana nayo. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua na inaendelea kuimarisha mashirikiano ya kikanda na kimataifa ikiwemo katika eneo la kupambana na changamoto za majanga yanayovuka mipaka na kuathiri sekta nyingi kiuchumi na kijamii. Hivyo, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais itaendelea kuimarisha ushirikiano huu katika eneo la uratibu na usimamizi wa maafa na magonjwa ya milipuko, ikiwa ni pamoja na hatari nyingine za afya kama usugu wa vimelea vya magonjwa kwa kuzingatia dhana ya afya moja. Ndugu washiriki, ni nyenzo muhimu kiutendaji inayozingatia ushirikiano katika kuandaa na kutekeleza mikakati ya pamoja ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yanayoathiri afya ya binadamu, wanyama na mimea ili kutumia kwa ufanisi rasilimali chache zilizopo. Hatua hii ni muhimu nchi na athari katika mazingira zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu zinazotekelezwa bila kuzingatia uhifadhi wa bioanuwai ikiwa ni pamoja na kilimo, ongezeko la watu, ukuaji wa miji na uvamizi wa binadamu katika makazi ya wanyamapori. Ndugu washiriki, Serikali ya Tanzania imekamilisha mapitio ya kupata rasimu ya mwisho ya mpango mkakati wa taifa wa afya moja wa mwaka 2021 mpaka 2026 ambao kwa sasa uko katika hatua za kurasimishwa uanze kutumika. Aidha, natambua wenzetu wa Zanzibar chini ya uratibu wa usimamizi wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wanaendelea na utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa wa afya moja kwa upande wao. Hatua hii inadhihirisha dhamira ya serikali zote mbili kuimarisha ushirikiano kati ya sekta za afya ya wanyama, wanyamapori, binadamu na mazingira ili kupunguza mzigo wa magonjwa yanayoenea kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, usugu wa vimelea vya magonjwa na athari nyingine za afya. Moja, katika kugundua, kuzuia na kupata majibu kwa wakati pindi tukio la dharura ya mlipuko wa magonjwa yanayoathiri afya ya binadamu na mifugo linapotokea. Ndugu washiriki, natambua kupitia kikao hiki cha wadau wa afya moja tutajadili namna bora ya kuimarisha utekelezaji wa mpango mkakati 2021-2026 ili kuhakikisha tunatekeleza na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba mtatumia uzoefu na ujuzi wenu katika kuchangia ili kufanikisha kikao hiki na tutoke na mapendekezo yatakayoisaidia section ya afya moja kuratibu kazi hizi kwa ufanisi. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo machache, naomba kutamka kuwa kikao hiki kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa